Siku ya kufunguliwa kwa stendi ya manispaa hii ya Morogoro, lakini wameonekana watu wakipaka maeneo pembeni mwa stendi hii ambapo kwa ajili ya maendeleo kwa ujumla. Lakini hivi punde nitakuwa ni mwenye kuonana na mwenyekiti wa eneo hili ili kuweza kupata taarifa rasmi kuhusiana na tukio hili linaloendelea kwa muda huu katika maeneo haya karibu kabisa na stendi. Lakini mbele yangu kuna miongoni mwa
Bodaboda Tanzania.
Watanzania wema wenye kuhitaji maendeleo. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Nani mimi?
Ndiyo.
Mimi naitwa Bwana Kishimuni.
Vipi, naona hapa watu wanapaka maeneo. Ni taratibu hizi zimetoka wapi au ni watu tu wamejiamulia wenyewe kupaka maeneo haya?
Kiujumla ni kwamba watu wengi, tulio wengi niseme, hatujui taratibu za kumiliki ardhi na nini.
Ndiyo.
Kwa hiyo walio wengi hapa kwanza ni wageni, hawajui ili eneo ni la SUA.
Ndiyo. Ndiyo.
Umenielewa bwana? Stendi iko kule, wewe unajikatia tu kila kibanda unajimilikisha wewe mwenyewe, maanake taratibu hatujui. Kwa hiyo watu wamevamia tu eneo hili la SUA,
Na tulipenda kuelewa, huenda kuna uongozi wowote ambao inawezekana manispaa au mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kijiji anafahamu.
afahamu lolote mwenyekiti wala mtendaji wala nani. Manispaa wao wanahusika na stendi kule, hapo hapa upande wa huku SUA wafahamu lolote na hawajaruhusu lolote.
Sasa ni lipi lilokuwa nalo hivi sasa kuambia hawa viongozi wanaokutizama kwa muda huu?
Mbaya za na mimi nachoshauri labda waje wanavyoona watu wanavamia wawaelimishe, wape elimu tu. Wakiwapa elimu watajua.
Shukrani.
Wape elimu tu ya kutosha bwana, hili eneo ni la SUA, halitakiwi kukata vibanda. Fuateni utaratibu kule wa stendi, manispaa wanaweza wakawapa utaratibu. Lakini sio kuingia kwenye eneo la SUA waanza kukatakata vibanda sijui nini na nini.
Shukrani.
Utaratibu haupo.
Shukrani sana, asante. Si nilipata fursa ya kuonana na mwenyekiti wa mtaa sasa Hassan Magoso katika eneo la hili tukio lilipotokea. Bwana Fikri Magoso ambaye ni mwenyekiti wa mtaa huu, yeye tuseme kwamba ni mtu wa bahati, amepata bahati ya katika eneo lake kuwekwa kituo cha stendi ya vyombo vya moto ambavyo sasa imekuwa ni fursa kwa jamii inayomzunguka nao wapate shughuli za kimaendeleo. Lakini baada ya kutembelea katika eneo la tukio, tumeona watu mbalimbali kwamba wakijipakia maeneo, na katika kuuliza watu ambao walikuwa wakijipakia maeneo wao wamekuwa wakijibu kwa kusema kwamba hakuna sehemu yoyote waliopewa ruksa ya kuendelea wao kujipakia maeneo. Lakini sasa iliona kulikuwa na haja kuonana na mwenyekiti wa mtaa ili kuweza kupata ukweli wa tukio hili. Vipi kuhusiana na harakati ambazo watu wanaendelea kujipakia maeneo karibu na stendi?
Kwa kweli pale watu asubuhi watu wameingia pale wamevamia na hawana labda kupewa taarifa na mtu yoyote wa kugaiwa maeneo yale, ila wananchi wenyewe wameamua na habari zikawa zinaenea, kila mtu akija pale wanakatiwa maeneo. Basi sasa hatujajua hatima yake nini, lakini pale hakuna kiongozi yoyote, hata mimi mwenyewe mwenyekiti wa mtaa sifahamu lolote pale. Kwa hiyo wao nimekuta wanajigaia tu, basi zoezi ikawa linaendelea. Sikuwa na sababu ya kuwazuia kwa sababu hata viongozi wanapita na wanaona hili tendo linavyoendelea.
Sasa huwezi kuona kwamba kama tukio hilo linaendelea na watu wanaendelea kujipakia maeneo punde tu serikali ikatokea kukataza, uone kwamba inaweza kuwa sana matatizo kidogo.
Hilo linaweza likatokea, lakini nilikuwa naiomba serikali kwamba itumie busara kwa sababu hawa watu tayari washafika maeneo hayo. Kama ingetumia busara tu kwa watu walipo katika maeneo yao, basi waorozeshwe na waandike katika vieneo vyao. Kama wanaona watafanya tathmini inafaa, basi waendelee na biashara, kwa sababu unajua watu wanafuata fursa na fursa ndio hii, na watu lazima wafanye biashara kwenye mkusanyiko wa watu.
Kwa hiyo katika swala zima la ufuatiliaji ambao shughuli sasa zinaendelea hapa uko katika mpango upi?
Mimi mpaka sasa naifuatilia nani ofisi ya kata kwa mtendaji ili tujue kwamba hawa watu Je, kuna uwezekano kama wakitathmini kwamba uwezekano wa kukaa maeneo haya yapo upo, basi wafanyiwe utaratibu tu wa kuwekwa katika utaratibu maalum, waendelee na biashara.
Ni lipi sasa ukiwa kama ni mtendaji wa ni lipi sasa uliokuwa nalo ukiwa kama ni mwenyekiti wa mtaa kwa jamii inayokuzunguka, namna ambavyo utakavyoweza kuwasaidia katika tukio hili?
Mimi kuwasaidia kwangu kwamba kama uwezo upo, kwa sababu tunajua sisi tunavyoishi, tunaishi katika mazingira magumu na fursa imefika. Kama viongozi watasikia na wakamsikia wananchi wangu, basi wawaachie watu waweke katika kueleza vizuri, mradi wahakikishe kwamba usalama upo na eneo linakidhi mahitaji, basi wawasaidie tu.
Basi hayo yalikuwa machache kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa Mafiga B Bwana Hassan Magoso.
Mafiga B. Magoso.
Shukran.